Shukran.
Kazi kubwa sana Mariam.
Shukran sana.
Okay. Kwanza tupe kwanza experience mara ya kwanza unaanza kucatch ile lafudhi ya Kimasai. Unajua tu hatukutegemea. Nilikuwa napiga story na Rick Media pale akaniambia bana, hivi ni Mariam ambaye pia huyu ambaye tunamjua sisi.
Yeah, ilikuwa ni kazi ngumu kidogo kwa kushika hiyo Kimasai language. Yeah, lakini kwa sababu mimi ni msanii, I had to do it. Yeah.
Okay. Sawa.
Ipi ilikuwa sini ngumu zaidi kwako?
Sini ngumu zaidi kwangu ilikuwa ni ya kuna sini imepita, nilikuwa nimevaa white, nimeenda waterfalls. Ilikuwa ni sini ngumu sana kwangu.
Mm.
Kwanza niliumwa siku kama 3 hivi. Kwa sababu nilipandishwa milima ambapo nilikuwa sijawahi kupanda na maji yale maji yakawa yananimwagikia, kwa hiyo kiukweli ilikuwa ni sini ngumu sana kwangu.
Ilikuchukua muda gani kukaweza kukariri lugha ya Kimasai?
Within 1 hour, I think. Was it 1 hour? Yes. Kitu kama 1 hour niliweza kucatch up.
Okay.
Sawa.
Unakumbuka ambacho ulijifunza kwenye lugha au ushasahau? Eh?
Nishasahau, I guess.
Niliona mtu anasoma Bible ambayo umehusika kwa asilimia kubwa kwenye movie ya Olema.
Yeah.
Tuambie kuhusiana na experience. Hii ni movie kubwa, labda pengine ulikuwa utegemea itakuwa kubwa kiasi hiki.
Matarajio ya movie yoyote yanaanza kwenye mswada. Kwa hiyo toka ninapewa mswada, ni movie ambayo nilitizama kwa ukubwa pengine kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo mpaka inafikia hatua ya kufanyika, niliamini kwamba hii end product ambayo Watanzania watakuja kuiona itakuwa ni kubwa.
Okay.
Yeah.
Share na sisi experience moment zile ambazo wakati mna shoot kule kijijini, kuna vipande ambavyo unakumbuka ukasema da bana, hizi scene zilikuwa ngumu sana kwenye Olema.
Itambulike kwanza, Olema imeshutiwa miaka 2 nyuma. Kwa hiyo experience ambayo naweza kushare ni kwamba mimi kipindi naanza kuingia kwenye game, ina maana ndo mara ya kwanza naigiza na Irene Uwoya.
Ah, ni mara yako ya kwanza.
Ilikuwa ndo mara ya kwanza mwaka huo, achana na hii tuliokuja kushuti mara ya pili.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu, kuna moment nyingi ambazo unapokutana na msanii mkubwa sometimes una lose confidence. Lakini director ameplay part kubwa sana. Nimshukuru sana director Majagi kwa sababu alitujenga, akatufanya wote tumekuwa kitu kimoja, mkubwa akashuka chini, mdogo akapanda, tukakutana katikati, na ndio maana tumetoa kitu kizuri, na sisi wasanii ambao tunachipukia au tunakuja tumeonyesha uwezo ule mkubwa kwa sababu tulitoa uoga, tukaweka kujiamini, tukamsikiliza director. Nadhani ndio kitu kikubwa ambacho tumekifanya ambacho leo waandishi wa habari na baadhi ya Watanzania wamekiona hapa Arusha na kuiona ni movie kubwa na movie nzuri.
Sawa. Hongera sana kwa kile ambacho umekifanya kwenye movie ya Olema.
Asante sana.
Labda umedeliver kile ambacho ulikiwaza tangia uko kwenye maandalizi ya movie mpaka inakamilika mpaka leo tuna premiere.
Hakika.
Okay. Experience yako kwa Tanzania na mashabiki wa Bongo Movie.
Pardon?
Kipi ambacho unawaambia sasa mashabiki ambao wanaenda kuitizama movie ya Olema kwa mara ya kwanza kama ambavyo tumeitizama leo hii?
Ni movie ya kimapinduzi na nyinyi ni mashuhuda.
Yeah.
Hatujawahi kuwa na movie ya aina hii, ni storyline nzuri.
Sure.
Wamekutana wasanii wa level tofauti, wakaunganisha mawazo ya mwandishi, tumedeliver.
Yeah.
Nafikiri ni movie nzuri sana ambao Watanzania wanatakiwa waione na maproducer wengine ambao wanakuja wasianzie tena chini, waanzie hapa Irene alipoishia.
Mm.
Yeah.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na dada yetu yupo hapa. Bana, ni mtu ambaye pia katu surprise kidogo.
Bible kanisani.
Eh?
Mbali na husika ambao nilikuwa nimecheza kwenye filamu hii ya Olema, mimi ni Mkristo na nimeokoka, yani achana na role ambayo nimepewa kwenye kazi, kwa sababu pale tunawakilisha watu wengine. Yani yule ni nyoka, so huyo ambao niko hapo mimi ni Frank Lazaro Kasambaganya, hiyo unamuona kwenye Olema ni nyoka. Kwa hiyo unabadilika kulingana na ambavyo director amekuchora. Na kwangu mimi kusema kwenye kazi hii nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza kukipokea kitu alafu kujua, yani nimeshapewa role kuwa nyoka. Nimeona nyoka alikuwa mtu hapa Arusha, mtu hatari. Alafu pili mimi natoka Mwanza, alafu natakiwa niongee Kichuga.
Ya Arusha. Eh.
Si unaelewa hiyo shughuli hapo. Mziki wa hizo ala na helo palikuwa patoshi. Lakini kwa sababu tu ya crew tulikuwa tunaishi kwa upendo, pia wananisaidia. Ndio hivyo nimefanya kitu kizuri. Lakini kitu kikubwa, nimepata experience kubwa sana.
Yaani hamna kitu rahisi. Yaani haikuwa rahisi hata kidogo.
Uliwahi kufika Arusha?
Hii mara yangu ya tatu.
Ya tatu.
Yeah.
Okay, lafudhi ya Kiarusha ilikuwaje? Kwa sababu unajua huwa tunasikia tu watu wa Arusha the way ambavyo wanazungumza, lakini pia kwako imekuwa rahisi sana. Like mimi nilihisi pia huyu ni Mwarusha nini?
Kwangu imekuwa rahisi kwa sababu mimi nilikuwa yani nilipata nafasi ya kufanya michezo ya kwenye redio. Na michezo ya kwenye redio kwa hiyo unaweza kufanya lugha tofauti tofauti. Yaani unaweza kuongea lugha za makabila zaidi ya kabila moja.
Okay.
Kwa hiyo yani kwangu haikuwa ngumu. Nilikuwa naweza kuzungumza Kiarusha, lakini pia nilikuwa nawasaidia pia wenzangu pia kuongea Kimasai. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwangu, haikuwa kidogo ngumu.
Okay. Bana, hii Olema ina watu wengi sana.
Sana.
Hongereni sana kwa kazi.
Yeah. Asante sana na nashukuru kazi imekuwa ni nzuri na tumefanya vizuri.
Okay.
Lakini kubwa zaidi mimi namshukuru director Majagi kwa sababu director amechora mchoro na sisi tumepita kwenye mchoro. Mbali na director kuonesha uwezo wake na sisi wasanii tukaonesha uwezo, naishukuru sana crew nzima ya Olema.
Okay.
Ilikuwa ina kazi kubwa sana kututengeneza sisi wasanii. Ni kweli sisi tuna kitu, lakini bila crew kutuelekeza pale tunapokosea, tungesingeweza kufanya kazi nzuri. Na kubwa zaidi namshukuru producer ambaye ni Irene Uwoya. Yaani ni producer mkubwa ambaye amefanya kazi imekuwa kubwa na ametusupport sisi hususani vijana ambao tunakuja kwenye game. Na tumefanya vizuri kama ulivyoona, tumetisha sana kule kijijini. Mwisho wa siku mwenyewe nikasalenda kwa da, kweli sisi Wamasai tunazingua. Kitu kama hicho.
Sawa.
Okay.
Atueleze experience yako ya kwenye movie ya Olema.
Kwenye experience yangu kwenye movie ya Olema, mimi sina experience kubwa sana kwenye mambo ya movie, ila kutokana na ukubwa wa director ndo ukanisababisha nikaweza kufanya hiyo kitu nilichokifanya.
Kabisa.
Kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza naanza kuigiza. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana kunitengeneza, lakini kwa kuwa nilikuwa na kitu ndani, nikaweza kupambana na nikafanya.
Okay.
Umejisikiaje kuigiza na Irene Uwoya kwa mara yako ya kwanza?
Nimejisikia fresh sana kwa sababu ndo mwanzo wa kufungua milango yangu ya sanaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda sana. Kwa sababu unajua unapoanza move kama hiyo, alafu mimi ndo nimeanza, alafu nimeanza na kitu kikubwa kama hicho. Kwa hiyo kinanipa matumaini kwamba nitafanya kikubwa zaidi ya hicho.
Okay. Tuko na mzee wa Kimasai hapa.
Naam.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Nilitegemea utaongea Kimasai bwana.
Hapana, kwa sababu ile ni mfumo ambao tumepewa na director kuiongoza movie, kwa hiyo unazungumza pale. Saa hizi unazungumza kawaida.
Okay. Kwako ikoje? Na wewe ni mtu ambaye pia labda pengine ulijifunza kuongea Kimasai ama ulishawahi kuishi na Masai ama ilikuwaje kwako?
Hapana, mimi sijawahi kuishi Kimasai na hao Masai kwa sababu kwanza kwangu mimi ni mbali sana. Kutoka hapa Arusha kwenda Lindi ni mbali sana. Lakini bahati nzuri tulikuwa na watu ambao walikuwa wanatuelekeza kama tulivyosema, Director Majagi pia akiwa anakusanya watu wengine kutuletea, hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na tukashika zile ambazo tumepewa.
Kabisa. Kuna mwingine?
Wengine hapa usnitch kidogo alikuwa
Jamaa analewa muda
Na huyu kabisa.
kidogo fine.
wote.
Ehe. Tueleze ilivyokuwa bana.
Kwanza mimi niseme nashukuru hadi kufikia siku ya leo, na nishukuru production nzima ya Kisimani, na nimshukuru director kwa kuona ubora wangu wa kuweza kufanya kazi hii. Kazi ni kubwa sana. Hii kazi kuna watu ambao wanahitaji kufanya kazi kama hii wameshindwa. Lakini Irene kwa macho yake, kwa kuangalia ninavyocheza, akaona kwamba mimi nafaa. Na msije mkajua kwamba mimi nilipocheza ulevi ni mlevi, hapana. Mimi sio mlevi, sinywi pombe wala sivuti sigara. Ila ni karata ambayo nimeshaizoea kucheza. Kwa hiyo huwa ninapocheza najisikia, najiona niko free kabisa yani. Lakini pombe sinywi, ila nimesikia furaha sana, nimeshukuru Mungu na pia nashukuru mpaka leo hii kufikia hatua hii. Kazi ni nzuri sana. Ni nzuri, nimependa na tumeongozwa vizuri na director wetu kufanya hii kazi na maelekezo tumepata mazuri, tumefanya kazi imefana. Kama hivi imekuja mmeiona, basi kazi imefika mjini.
Basi tukushukuru sana ndugu yangu.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru sana.
Dipa, subiri Dipa.